Itoshe kusema kwamba SuperSport kuna wakati walikuja kuwekeza hapa nchini Kenya, na ilikuwa ni katika kutafuta kuboresha mchezo wa mpira wa miguu kwa maana football.
Yeah. Yeah.
Na hiyo time sasa walianza na Kiingereza, lakini baadaye wakaingia kwa lugha ya Kiswahili.
Okay.
Na sasa ilikuwa ni local football, nazungumzia KPL wakati huo.
Mhm.
Sasa uweze kujua Gor Mahia, Tusker, AFC Leopards, Ulinzi, na ikawa ni mshawasha wa kipekee.
Yeah.
Unajua kuonekana kwa SuperSport ilikuwa jambo kubwa.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nafurahia tu kufuatilia ngoma, lakini azma yangu ilikuwa labda pengine nipate nafasi ya kuingia BBC. Si kwa hiyo wazia naweza ingia mahali kama SuperSport. Yaani naingiaje huko?
Yeah.
Mm. Mm.
Hiyo yani aje, unaona?
Mm.
Yeah.
Mm. Super hard.
Because ya watu yani ukiangalia una ni watu ambao ni special.
Mm. Mm.
Lakini Mungu naye ni nani? Mungu ni nani mzee?
Mm.
Yeah.
Alitengeneza mazingira ya kipekee. Nakumbuka hiyo time nikiwa KBC, najaribu kubisha katika milango kadhaa media houses. Nikaambiwa bado sijui nini. Unajua, unaelewa eh?
Yeah.
Sio kwa kupenda kwao, hizi challenges lazima ziwepo.
Yeah.
Mtu akupige kumbo.
Bureaucracy, budget reasons.
Mhm.
Mwingine unauliza na kuambia labda mtu afe hapa ndio upate nafasi, unaona eh?
Yeah.
So haupaswi kufa moyo. Nasema heri kufa macho kuliko kufa moyo.
Mm.
So kuna siku nikasema natamani mzee chance itokee one day tuwe na competition ya kutangaza ball, unaona eh?
Yeah.
Mm.
Kwa sababu niliamini na kipaji, lakini sasa opportunity kidogo ikawa ni noma. So kuna wakati nikasema ije hata kama ni pale Kenya National Theatre tukusanywe pale, yani viroboto wote angalau kila mmoja afike ateme madini.
Yeah.
So kuna nikasema if that is the case, maana nilikuwa nimeona kuna Tusker Project Fame, nimeona kuna Zain Africa, kuna Coca-Cola na kadhalika.
Mm.
Yeah.
Kasema sasa tuwe na mashindano ya kutangaza ball.
Mm.
Hiyo ni 2011 nawaza kichwani.
Yeah.
Yeah.
Oh, mi nafikiri tayari ulikuwa umesikia. Oh.
Hiyo ni 2011. 2012 naona kwenye runinga na si matangazo kwenye redio, je, una shauku ya kutangaza mchezo wa kandanda? Una kipaji, una umilisi wa lugha, unaelewa ligi ya Kenya? Nasema, hii si nimeulizia wakati fulani, kwani walikuwa wananisikiliza majamaa wameiba concept yangu bana.
Yeah.
Nikasema I'll just try. Wakaanza kule Mombasa. Unajua ilikuwa ni kitu ambayo ni shughuli ya Kenya nzima. Watu wote kutoka pwani ya Kenya wakakutana Mombasa one week.
Yeah.
Unaona eh? Hizo ni 5 days. Baada ya hapo wakamaliza sasa wakaenda Western Kenya. Kisumu wakawekeza pale Aga Khan. Wewe unatoka Busia, unatoka Kisii, unatoka Kuria, unatoka Eldoret, unatoka Nakuru. Mradi tu uko kwa ile region ya Western region. Fika Kisumu 5 days, hiyo ni karibu one week.
Yeah.
Wakaja Nairobi tena. Watu wote makorokoro wote kutoka Kenya mzima. Kujeni, ilikuwa ni hapo Ngong Road I think. Ilikuwa ni Ngong Road eh?
Yeah.
Nakumatt Junction. Wekeni pale nini makao mjaribiwe. So watu walikuja wengi mno, wengi ndani na nje ya nchi hii unajua.
Yeah.
Mm.
Wali participate wapi?
Sasa nikasema mimi wakati huo nilikuwa Nairobi, lakini nikakimbia nyumbani Kakamega kuona nyanya na babu, lakini nikasema kwa sababu ya muda huenda pengine nikakosa opportunity nikisubiri Nairobi, kwa sababu Nairobi wajanja wote, yani watu wote, kila mtu atakuja Nairobi, unaona.
Yeah. Yeah. Yeah, kila mtu yuko Nairobi.
Mm.
Yeah.
Na sasa itakuwa ni wengine hata naweza fungiwa nje. Nikasema now that niko home catch, wacha niingie Kisumu.
Kisumu City.
So nikafika mapema, kawa nimekaa pembeni tu hapo mkabala na opposite Aga Khan.
Yeah.
Fika mapema sana, naona jamaa mjengo anakuja na malori za tipa kwenda twende mjengo, nimekaa nao hapo. So kadhaa mimi ni mmoja wao.
Yeah.
Nikasema bwana, mimi nina shughuli tofauti, mimi yangu iko. Okay, nilifanya mjengo zamani, lakini sasa hapa sasa tupiga tu
Eh.
Yeah.
no story, unaelewa.
Mm.
Time nilipofika kaingia kwenye foleni. Sasa watu walikuwa wengi.
Watu walikuwa wengi? Yeah, hata Kisumu City.
Watu wanatoka mbali mzee, watu wanatoka Kuria, watu wanatoka Homa Bay, Migori, Kisumu, Kakamega, Busia, Bungoma, Kitale, unaona?
No. Yeah. Oh.
Yaani ni kwa watu wanakuja kwa wingi. So nikasema afadhali nijaribu kuliko kusema laiti ningalijua. Hii mambo ya usha iniyo hiyo aspendi.
Yeah.
Mm.
Unaona eh? So nikasema wacha niende nikajaribu.
Yeah.
Sasa nikakutana askari mmoja hapo, ni G4S ama nini? Kaniambia, watu walikuwa kama mshindi alipatikana jana. Watu walikuwa wanatangaza hapa bwana. Jana watu walitangaza. Kwanza kuna msichana mmoja. Nikasema ni sawa.
Sasa ukitaka kuchukuliwe kaka time hizo makamera sasa wanakuja ku interview watu uonekane onekane wewe. Sasa unajua hizo ni ushawishi mzee.
Yeah.
Nikasema hamna neno. Nikatulia, ikafika foleni, nikawa namba 13 kwa line.
Yeah.
Unajua 13 huwa wanasema ni namba nuksi.
Hiyo ndio siku nilizaliwa mimi lakini.
Dark day.
Wanasema ni nuksi.
Yeah.
Ni siku nyeusi.
Lakini sasa mimi nikasema nuksi aje na imewekwa
Mm.
Na ni uneven, si ndio?
Yeah.
Sasa kuingia kwenye foleni ilikuwa ni 1 minute 1 or 1 minute 30 seconds. Unawekewa nini inaitwaje, clip ya local football, eh?
Yeah.
Unachagua kati ya timu tatu ama mechi tatu. So mimi nikachagua Thika United Gor Mahia, wako wamechezea kule Thika. So unajua kuna vitu vingi in football commentary, especially kwenye TV.
Yeah.
Pace, tone, color,
Yeah.
Mm.
lazima yote yazingatie. So mimi nilipopewa nikanogesha kiasi,
Tukumbushe tusikie.
wanarudisha tena, wanarudisha hiyo replay.
Mm.
Replay, unajua uko mshenzi mzee, unaweza zote goal. Bao limekuja, mwamuzi ameanzisha ngoma, imetawanywa jamani, moja kwa moja bao limefungwa.
Yeah.
Unaona, chukua baba Kizito, Kizito kwake Blackberry Odhiambo, piga minus pembeni kushoto, anakwenda kumtafuta Tuyisenge, bao linapatikana hapa. Unaona
Mm.
Oh, okay.
mbwembwe zote
Mm.
kidogo, replay.
Mm.
Alipotokea pembeni kadiri ya uwezo wake akaukokota ule mpira na pasi na kupoteza hata nukta, akapiga vipas, akakutana nao moja kwa moja mchezaji Jackie Tuyisenge. Bila shaka kitovu cha asili yake ni katika Jamhuri ya Rwanda. Anaupenyeza vizuri na kuutupia kambani kwa utulivu ulioje. Kipa mwenyewe kidogo akatetereka, lakini wakulaumiwa katika hili bila shaka ni walinzi ambao walishindwa kumkaba mchezaji huyu wa kimataifa wa Amavubi Stars.
Mm.
Buda jo.
Tena inarudiwa sasa.
Hey.
Unajua kuna wengine wanasahau mzee, wengine wanasahau, wanarudia karibu mara tatu mara nne hiyo replay.
Yeah.
Mm.
Mwingine anasema goal, kumbe sio goal, goal.
Mm.
So concentration yako anaangalia kitu
Ah.
Oh,
kama hicho.
Mm.
okay.
Mm. Okay.
Alafu details, do you know these players?
Mm.
Unaona, unajua uwanja wenyewe, urefari, unaona ya mabingwa wa zamani Gor Mahia,
Mm. Mm.
Yeah.
wamelitwaa tajiri mara 13, unaona, ama
Yeah.
Mm.
14.
Mm.
Leopards wanafuatia wakina Tusker.
Mm.
Tusker kabla ya kuitwa Tusker walikuwa Kenya Breweries.
Yeah.
Mm.
Timu zimekwepo kwa miaka na mikaka, lakini ndio sifa ya taifa, unaona.
Mm. Mm.
So hizo little details
Yeah.
Mm.
na pia utulivu. Hiyo si mashindano ya farasi ama safari rally, unakuwa umetulia
Ama iya na mpenzi wake hakuna haraka jo.
taratibu mzee. So katika hilo nikawajibika, nikawa ni vipi sijafanya vizuri ama ni aje?
Yeah.
Mm.
Nilikuwa nimewekewa nembo hapa, in fact bado ninayo, nilihifadhi. Nikachukua kofia hizi chepeo hizi za karatasi tulikuwa tunapewa showground zamani tukiwa wadogo, lakini sasa ilikuwa for marketing. So kabeba, nikasahau hata nina tag kwenye kifua.
Oh, uh-huh.
Nikaenda kuabiri gari, nikakumbuka ndio nikachomoa nikaishia. After 2 weeks wakasema, wakamaliza kule wakaja Nairobi.
Yeah.
After 2 weeks hivi wakasema sasa wanaanza kuchakachua, unaona, kupunguza, kuangalia wale ambao
Yeah.
Mm.
walifanikisha.
Yeah.
So baada ya muda naona jina langu ni miongoni mwa wale ambao walihesabika. So wakachujwa 2100, wakaja tena karibu 60, wakaja tena 16.
Yeah.
Mm.
So tukaitwa tuende kwenye hoteli fulani pale kwa ajili ya kwenda kwenye mchujo, mchujo mwingine sasa, unaona, the next hurdle.
Yeah, yeah.
Tukafika hapo, wanaangalia vitu vidogo vidogo tu, mnakaa ni kama ushaona Big Brother, unaona, mnatangamanaje, maelewano yenu na watu.
Mm.
Napelekwa kuuza sokoni pale Toi Market viatu.
Yeah. Utangaze. So utangaze bidhaa, si ndio?
Umepewa challenge sasa uuza bidhaa, tumeleta hapa muuze viatu.
Yeah.
Mm.
Nadhani walikuwa wameongea na jamaa hapo, wauzaji hao wale wa si wachuuzi ama ni wajasiriamali, so na wanauza.
Mm. Mm.
Lakini pale kidogo nadhani walikuwa wanaangalia concentration yako.
Mm.
Unajua kwenye production
Yeah.
Mhm.
director anazungumza na cameras labda pengine 16, anaongea na floor manager, anaongea na commentator,
Yeah, yeah.
Mm.
na commentator mko karibu 7, unaona, inategemea na pitch presenters.
Mm.
So Una jamaa anakuja na anaomba umuuzie kiatu, mwingine anasema ni nirudishie change yangu, mwingine anakuambia hii ni ngapi, unaona ile confusion, yani kuvuruga.
Yeah, yeah. Yeah.
Lakini je, utaweza kustahimili hiyo pressure?
Mm.
Mm.
Usianze kukasirika, unanisumbua wewe, tulia, naambia kidogo tunakuhudumia, angalia imekupendeza.
Mm. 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 Mm.
Sasa vitu kama hivyo vidogo vidogo. Baada hapo tena tukaenda one on one quick fire kina Chiko Lawi, unaona
Yeah.
Mm.
kina Karo Adul kipindi hiko.
Mm. Mm.
Mm.
So ilikuwa ni safari ndefu na nilifurahia hata hivyo. Nakumbuka hata tunapomaliza tunarudi hotelini, wanasema baada ya mchujo wa watu 16 mtabaki wanane.
Yeah. Mm.
Usipotumiwa ujumbe kwa maana umeitwa, wewe jua
Mm.
Mm.
umepoteza.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Na mimi kidogo nipoteze kwa sababu watu walipoitwa 16 sikuitwa, na mimi nilikuwa nimeona jina langu limechapishwa.
Mm.
Kwa hiyo nikafanya kufukuzia, kauliza jamaa fulani anaitwa Steven Mkangai, ni aje mazee, naona hii shughuli mlifanya hapo Radio Maisha, ni aje sijaitwa na jina langu lipo kwenye So wakafanya mikakati, wakatafutana hapa na pale, mwishoni nikaambiwa nifike.
Mm. Mm.
So nilipofika kwa Jacob Ghost Mulee, Ann Ngugi na marehemu Juma Njuguna
Yeah. Mm.
Mm.
Mm. Mm.
walikuwa judges wakati huo pale Ngong Road Film Studios, tukafanya vya kwetu, tukapunguza watu.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Sasa nika realize sasa zile tunaenda pale hotelini Kivi Milimani apartment, wase wengi wanaogelea na wengi wao wanaogelea au warudi, unaona?
Mm. Yeah.
Mm.
Wanatema hapa mimi hii basi kanisiingii mzee. Ni kama hapa hapana.
Yeah.
Mm. Mm.
But anyway, all in all, finally ilikuwa ni
Mko sawa ngapi finally?
Julai mosi.
Mmebaki wangapi?
Tulibaki wanne.
Wanne. Yeah.
Mm.
Tulikuwa na Peter Kirumba, mtangazaji mzuri sana, ametangaza kwa muda mrefu Radio Jambo na kadhalika.
Mm. Mm.
Yupo pia bado anafanya commentary pale Ethiopia na SuperSport.
Yeah.
Okay.
In English ye Gilbert Selebwa, Bernard Otieno na Andrew Kabura kutoka Uganda.
Mm. Mm. Mm.
Tulikuwa na Mohamed Mwamkondo, yupo pale KBC, mtangazaji mzuri, ametulia pia.
Mm. Mm.
Tulikuwa pia na vile vile Abdinur kutoka Garissa na sasa amefanya na BBC, nadhani kwa sasa yuko Uturuki ama amerudi, na mimi,
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Yeah.
unaona So ulipofika finali sasa tukapangwa pale pembeni,
Mm.
Mm.
kasema judges hao sasa.
Yeah.
Watu wamejaa mzee.
Mm.
Sema sasa nyinyi hapa mmoja atachukuliwa, lakini sasa watu hawa wataenda nyumbani.
Mm.
Huyo ni Chiko Lawi na mbwembwe zake na Karo Adul.
Yeah. Mm. Mm.
Mm.
The two mkiitwa tunashukuru.
Mm.
Unajua mimi shuleni nilikuwa katika shule ya upili ya Kakamega, Kakamega High School, na drama ilikuwa ni sehemu ya maisha yangu.
Mm.
Sana sana
Yeah.
Mm.
dance, traditional dance na kadhalika.
Yeah.
Mm.
So akasema jina lako likiitwa, step forward.
Mm. Mm.
Abdinur akaitwa.
Mm.
Mm.
Jamani, sura azirai, Were tumetoka.
Mm.
Kidogo nikaitwa.
Yeah.
Walisemaje? Mwanzo wamesema watakaoitwa, watafanya nini?
Mm. Si tunasemanga watakaoitwa wanaenda Kajitombe.